Kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani,
Kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
akafika mpaka mlima wa Mungu,
akafika mpaka mlima wa Mungu, Hata Horebu.
hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti,
uliotoka katikati ya kijiti.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto,
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, Nacho kijiti hakikuteketea.
nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa, niyaone maono haya makubwa,
Musa akasema, nitageuka sasa, niyaone maono haya makubwa,
kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Kwa sababu kijiti hichi hakiteketei.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame,
Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti,
Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Naye akasema, usikaribie hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako,
vua viatu vyako miguuni mwako,
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, na Mungu wa Yakobo.
Tena akasema, Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake,
Musa akaficha uso wake,
kwa maana aliogopa kumwangalia Bwana.
Kwa maana aliogopa kumwangalia Bwana.
Mungu akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri,
Mungu akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimeyasikia kilio chao, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao,
nami nimekisikia kilio chao, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe
nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, kisha ijayo maziwa na asali, ila mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori, Perizi, Mhivi, Myebusi.
hata nchi njema, kisha pana, kisha ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti Mwamori, Perizi, Mhivi, Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia,
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeona mateso yao
tena nimeona mateso hayo ambao Wamisri wanawatesa.
Ambayo Wamisri wanawatesa.
Haya basi, nakutuma sasa kwa Farao, upate kuwatoa watu wangu,
Haya basi, nakutuma sasa kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu, hao wana wa Israeli Misri.
wana wa Israeli, katika Misri.
Tulia pale, tulia pale. Haleluya.
Amen.
Ambia jirani, Bishop anaongea kuhusu miguu.
Bishop anaongea Kuhusu miguu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Ninataka kuongea kuhusu miguu. Haleluya. Haleluya. Maana sababu Musa alikuwa akilichunga kundi. Kundi. Haleluya. Alikuwa akilichunga kundi la mbuzi, kundi la ng'ombe, kundi la kondoo. Haleluya. Wakati alipokuwa yuko pale porini akiwa katika hali ya kuchunga wale wanyama, ghafla akaona kuna kijiti kinawaka moto. Lakini cha ajabu ni kwamba hakiteketei. Maana unapowasha mshumaa, haleluya, wakati mshumaa unawaka huwa unateketea kwa sababu huwa unaisha, kumaanisha kwamba unateketea. Haleluya. Lakini hichi kijiti kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Musa akashangaa, akasema, wacha nigeuke niyaone maono haya makubwa. Ni kwa sababu gani kijiti kinawaka moto na hakiteketei? Hata kama ni wewe utashangaa, hichi kijiti mbona kuna nini? Hii si kawaida. Maana kawaida kitu kinapochomeka kinateketea. Kitu ambacho utaona ni jivu na mkaa, lakini pale hapakuwa na jivu wala hapakuwa na mkaa, lakini kijiti kilikuwa kinawaka, moto ulikuwa unawaka. Kwa Apewe sifa. Akaona hapana, hii si kawaida, lazima haya ni maono. Akasema wacha nigeuke niyaone haya maono makubwa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Akasema alipogeuka, Mungu akamwita akamwambia Musa, Musa, Musa. Akamwambia mimi hapa. Lakini sielewi kwa nini Mungu ana tabia kuita watu mara tatu. Haleluya, haleluya. Yaani ni kwamba kama huwa hawajielewi. Kama kitu mpaka uitike. Kama kitu ya kwanza Musa kimya, ya pili Musa kimya, ya tatu Musa niko mimi hapa. Haleluya, haleluya. Tayari alikuwa ameshaona kwamba anataka kugeuka aje aanze kufuatilizia kile kijiti ambacho kinawaka moto na hakiteketei. Akamwambia, sikiza, vua viatu mguuni mwako, maana nchi hii unayekanyaga ni nchi takatifu. Haleluya! Maana akasema kwamba Musa akavua viatu vyake, haleluya, alafu akachongea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna jambo maalum kuhusu miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna kitu maalum kuhusu miguu, maana hakutaka akaribie pale akiwa na viatu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana viatu hukanyaga maeneo mbalimbali, yanakanyaga chooni, yanakanyaga vinyesi, haleluya, yanakanyaga kila aina ya uchafu. Bwana apewe sifa, kwa sababu pale ni mahali patakatifu. Ndio maana akaambia atoe viatu vyake, maana pale mahali ni patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha ya kwamba, haleluya, alikuwa anaambiwa kwamba kwa sababu pale ni patakatifu, lazima miguu inayosongea iwe mitakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwe hakuna dhambi wala hakuna mawaa. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa lugha ingine inamaanisha ya kwamba tunapotaka kumsongelea Mungu ni lazima tutubu. Haleluya, ni lazima tutubu, tujitakase, maana tunatenda dhambi kila wakati, tunamkosea Mungu kila wakati. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana usubuhi tunakuwa na ibada ya maombezi, ibada ya kutubu, ibada ya kujitakasa, kwa maana tunamwendea Mungu ambaye ni mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Ni miguu iliyo mitakatifu ina uwezo, imepewa ruhusa ya kumsongelea Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu ambacho kinafanyika kupitia kwa miguu, maana wewe umetubu makosa, umetubu dhambi, ukakataa mambo yote mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Miguu yako itatiwa mafuta, alafu hii miguu itakuwa na uwezo, itakuwa na nguvu, itakuwa na mamlaka. Bwana Yesu atukuzwe. Mahali popote utakapokanyaga, haleluya, mahali popote utakapokanyaga, kama kuna nguvu za giza, nasema zitatoweka. Kama kuna mapepo yatatoweka. Kama kuna majini yatatoweka. Kama kuna mizimu itatoweka. Kuna wengine mmepata magonjwa kupitia kwa miguu, mlikanyaga ardhi ambazo zimerogwa, ukasikia umepigwa shoti. Haleluya. Ukasikia umepigwa shoti. Alipokanyaga tu pale, nimesikia mguu umefanya, nimesikia mguu ukishika ganzi. Kutoka alipokanyaga mahali pale, mguu unauma kuanzia chini Mpaka kiunoni. Haleluya! Kwani kwamba kuna vitu ulikanyaga, maroho yakakuingia kupitia kwenye nyayo, magonjwa yakakuingia kupitia kwenye nyayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi leo wanasumbuliwa na magonjwa ambayo yalipitia kwenye miguu. Utakapotiwa mafuta katika miguu, yale magonjwa yote yaliyokuingia kupitia katika miguu yote yatapanda na kuondoka. Hayo mapepo yatapanda na kuondoka. Hayo majini yatapanda na kuondoka. Hiyo mizimu itapanda na kuondoka. Oh, haleluya! Uharibifu aina yoyote ulio katika maisha yako uliotokana na miguu unakwenda kuondoka. Haleluya, haleluya! Kwa hivyo hii miguu itakuwa na nguvu, itakuwa na uwezo, itakuwa na mamlaka. Haleluya! Kwa hivyo huu upako ambao utakuwa chini ya miguu yako, huu upako utakusukuma na kukuwezesha kufika katika destiny yako. Haleluya! Huu upako utakusukuma, huu upako utakubeba kupitia kwenye hiyo miguu, maana tutaipaka mafuta iliyoombewa, ikaitishiwa nguvu, ikaitishiwa moto, ikaitishiwa mamlaka. Kwa hivyo itakunyanyua na ikusukume na ikupeleke pale ulikuwa uwe. Haleluya! Itakupeleka pale utakikana kuwa. Haleluya! Hamjafika pale mnatakikana muwe. Haleluya! Kwa sababu ya nguvu mbaya iliyokamata miguu yenu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yoyote ambaye ni mlemavu wa miguu, haleluya, wakati akiketishwa mahali anakaa hapo hapo mpaka arudi tena aondolewe. Inakuwa ni kama kiteto, inakuwa ni kama kigunia. Haleluya! Mtu akikukamata miguu, 75% ya maisha yako tayari atakuwa ameyaharibu. Ndio maana huwa wanaiokota. Wengi tumeharibiwa kupitia kwa kuokotwa mahali tumekanyaga. Ule mchanga unachotwa, unapelekwa madhabahu ya giza, inanenewa. Ah, huyu haleluya, awe fukara, huyu awe mwizi, huyu awe kahaba, huyu awe msherati, huyu awe hivi na vile. Kwa sasa aanze kuumwa, awe na kansa ya kizazi, awe na presha, awe na asima, awe na TB. Wengi mmerogwa kupita kwa michanga ya nyayo zenu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Nyayo zenu ziliokotwa, nyayo zenu zilichukuliwa, maisha yenu yakaharibika, kila kitu kikafungwa. Unang'ang'ana lakini husongi, unang'ang'ana husongi, umekaa kama mti ule wa seconds wa saa, unaona unazunguka, uko pale pale kutoka umekuja hapa asubuhi, ile saa imetoka pale. So ngapi mtazunguka tu. Wengi maisha yenu yako hivyo. Tena mtu akiona mko busy, mko speed kweli. Ule unaitwa seconds hivyo, mko speed kweli. Na hakuna kitu unafanya. 60 unaanza moja tena moja mbili, 60 tena moja mbili, 60. Haiendi 61 62. Ikifika 60 naanza tena. Halo? Halo? Haya mafuta yatakusongeza pale ulitolewa mpaka leo utavuka. Inasema leo utavuka. Inasema leo utavuka. Vile ambavyo ulikanyaga, Inakwenda kupewa uwezo, inakwenda kupewa nguvu, inakwenda kupewa mamlaka ya kukusongeza, ya kukufanya uendelee, ya kukufanya ubarikiwe, ya kukufanya ufanikiwe. Haleluya, haleluya. Miguu ina upako wa kipekee, ina upako wa kipekee, ina upako wa kipekee. Kuanzia leo, baada ya kutiwa mafuta, mahali popote utakapokanyaga utamiliki, maana itapewa nguvu ya kumiliki. Miguu yako itakuwa na nguvu ya kumiliki, itakuwa na mamlaka ya kumiliki. Oh, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu alimwambia wana wa Israeli, mahali popote mtakapokanyaga mtamiliki. Hivyo kwenu nimekuwa nyinyi mnapokonywa mashamba. Haleluya. Hali ya kumiliki, mnamilikiwa. Kuna walokole wengi hapa mashamba yao yameenda. Haleluya. Wakati namwachia Mungu. Unamwachia Mungu afanye. Mungu ajalinde. Ni kwa sababu uwezo wa kumiliki huna. Nguvu ya kumiliki huna. Maana wanasema wao ni wenyeji, wewe ni mtu kuja, lakini miguu yako ikiwa na nguvu ya kumiliki, utakapokanyaga, hata kama ni wenyeji watatoroka, hata kama ni wenyeji watakimbia, maana ile nguvu ya Mungu iliyo chini ya nyayo zako itawafukuza, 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 itawaondoa, itawaondoa, nasema itawaondoa. Haleluya! Maana miguu yako ina nguvu ya kumiliki. Haina nguvu, ishalemazwa na wachawi. Haleluya. Ishalemazwa na waabudu ibilisi. Ona, nikitembea sana mguu wangu unawaka moto. Moto unatoka wapi? Moto unatoka wapi? Kuna vitu vilivyokanyaga. Moto wa shetani ukawekwa hapo. Kwa hivyo shetani amekumiliki, wachawi wamekumiliki, waganga wamekumiliki. Huu ni wakati wa wateule kumiliki. Haleluya! Maana nyayo zetu kuanzia leo hazitakuwa za kawaida. Haleluya! Kwa hivyo unakuta miguu yetu haina nguvu ya kimiliki mpaka imefikia mahali tunanyang'anywa vile vya kwetu. Ukiona hivi, nyang'anywa shamba yako inaenda, mbuzi yako inaenda, ng'ombe yako inaenda. Haleluya, haleluya. Mabinti zenu wanaenda, hata watoto wa kiume leo wanaenda, maana wanasema maisha yamekuwa magumu, wanatafuta kufugwa. Leo hii kuna vijana wanafugwa na wamama matajiri, wamewafuga, wanawapatia kila kitu, inashinda pale ndani kama zezeta. Haleluya! Wewe mama ambao utoka mahali hapa mchana wa leo, utakanyaga mafuta haya. Kama kuna jimama limemiliki mtoto wako, litakwenda kumwachilia, litakwenda kumfuta.
Oh, haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya! Utamwachilia leo. Haleluya. Hata ukikatika hujatoboa. Haleluya. Haleluya. Mungu anaahidi Uponyaji, anaahidi uponyaji, watoto wetu kufunguliwa, baraka zetu kufunguliwa, biashara zetu kufunguliwa.
Haleluya! Maana zimemilikiwa, kuna minyanya imemiliki watoto wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mabinti sio wamemilikiwa na mashuga dadi. Haleluya! Binti mdogo anakaa na mtu ambaye ni rika la babu yake, hata hana aibu. Hey! Anamwita mzee. Hey! Hello.
Nguvu ya kumiliki, nasema leo inarudi. Haleluya, haleluya, haleluya! Nguvu ya kumiliki iliyochukuliwa, iliyotolewa kwa miguu yetu, ninasema leo inarudi. Unakwenda kumiliki, unakwenda kutawala. Haleluya! Ninasema hivi, baada ya mafuta haya, kila ambacho ulinyang'anywa lazima urudishiwe, lazima kirudishwe, lazima kirudishwe, lazima kirudishwe. Kama ni watoto wako lazima warudishwe. Kama ni shamba lako lazima lirudishwe. Kama ni biashara lazima irudishwe. Kazi ya watoto wako lazima irudishwe.
Kiuva maita, riasen, kiuva, kiuva, maita, riasen, kiuva, mo ai.
Haleluya, haleluya.
Irrigation, kiuva, moriasen, riasen, riasen, mighty kiuva, moriasen.
Kuna wamama walokole, walokole waume zao wamemilikiwa na makahaba.
Ai, baba. Hey.
Mimi ninasema hivi, haleluya, baada ya mafuta haya atawaachilia, sema atawaachilia, sema atawaachilia, sema atawaachilia. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu atukuzwe.
Kiuva, moriasen, rikita, moriasen, bikiuva, maita.
Kuna wengine mabwana zao wamemilikiwa na mama zao waliowazaa, nasema watawaacha.
Inta, moriasen, kiuva, riasen, ita, ita.
Maana maandiko yanasema kwamba kila mtu mume ataacha kwao, ataungana na mtu mke, watakuwa mwili mmoja, si wawili tena. Hakusema wataambatana na wazazi wao. Haleluya. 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 Lakini vijana wengi hawaachi kwao. Haleluya. Haleluya.
Wanaume wengi hawaachi kwao. Limeoa lakini mzazi ndiye anasema, mama ndiye anasema kutaliwa nini. Hiyo tabia mtaacha vijana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna kitu maalum kwa ajili ya miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kitambo wakati walipokuwa kipima mashamba.
Haleluya. Haleluya. Hapakuwa na futi. Haleluya. Shida gani? Haleluya.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Akaambiwa geuka, akaambiwa vua viatu kwenye miguu yako. Kuna kitu maalum. Hii miguu ikiwa mitakatifu, hii miguu ikiwa na upako, hii miguu ikiwa na uweza, hii miguu ikiwa na nguvu, kuna vitu vinatendeka, kuna vitu vinafanyika. Ndio maana akasema kwamba mtakanyaga nge na yule adui. Na nini? Mtakanyaga nge na yule adui. Utamkanyaga na nini? Na mikono. Kwamba miguu ina nini? Ina nguvu. Miguu ina nguvu, miguu ina upako, miguu ina uwezo. Lakini ulipozaliwa wakatangulia, Wakaikamata. Haleluya. Wakaimaliza nguvu, wakaondoa uwezo, ikabaki ni kitu cha kawaida. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya. Haleluya. Kuna miguu ambayo imetiwa mafuta, si ya kawaida. Miguu hiyo ikitiwa mafuta haitakuwa ya kawaida, itakuwa na sawa na miguu ilikuwa ya Musa. Maana ilikuwa ni mitakatifu, ilikuwa miguu yenye uwezo, miguu yenye nguvu, miguu yenye mamlaka.
Amen.
Oh, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Yoshua 1 mstari wa 3. Haleluya. Yoshua 1 mstari wa 3, utasikia vile anasema. Yoshua 1 mstari wa 3.
Yoshua 1 mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
nimewapa ninyi,
nimewapa nyinyi,
kama nilivyomwapia Musa.
Kama nilivyomwapia Musa. Rudia tena.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa nyinyi, Kama nilivyomwapia Musa.
zitakapokanyaga yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Je, kweli hiyo miguu itamiliki kama haina upako? Haleluya. Itamiliki kama haina nguvu? Itamiliki kama haina moto wa Roho Mtakatifu? Haleluya. Haleluya. Maana hajasema kwamba popote pale mtakapogusa kwa mikono yenu. Anasema zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu mtamiliki, kama vile nilivyomwambia nani? Musa. Haleluya.
Amen.
Lakini je, hizi miguu zenu zina nguvu ya kumiliki? Haleluya. Hiyo miguu yenu ina upako wa kumiliki, iko na mamlaka ya kumiliki. Tuko hapa siku hii ya leo ili miguu yenu ipokee upako, ipokee nguvu, ipokee uwezo. Ndipo ukitoka hapo ukikanyaga mahali popote pale utakuwa na uwezo wa kumiliki. Yaani miguu imejaa vinyesi. I possess in the name of Jesus. Unapossess ujinga gani? Shetani mwenyewe anakuangalia na kucheka. Haleluya. Umekwenda kwa mganga. Ninamiliki kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema mahali popote nyayo zetu zitakanyaga patakuwa ni kwetu kwa jina la Yesu. Bure bure tu. Bure bure tu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima iwe na ile nguvu ya kumiliki, iwe na upako wa kumiliki, iwe na mamlaka ya kumiliki. Haleluya. Popote zitakapokanyaga nyayo zenu mtamiliki kama vile alivyowaambia Musa. Haleluya. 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 Leo shamba umelima zaidi ya miaka 20. Haleluya. Kibwengo kingine kinatokea huko.
Haleluya. Nakwambia nimekupa siku 3 uhame. Hujakaa vizuri, nimekuja nimeweka fence hapa kwenye mlango. Ukitoka fence iko hapa. Hiyo ndio kwamba ukiongeza siku nyingine moja utafungiwa ndani. Haleluya. Haleluya. Ameanza kukimbia, mnatafuta mawakili, mnataka pesa waende kuwatetea. Haleluya. Haleluya. Unashikwa na kwa ndani. Kaa huko. Na shamba yako umelipa miaka 20. Unawekwa ndani. Miguu imewekwa seli. Hiyo ya kumiliki.